Huwezi kuamini, hiki ni kipindi cha kwanza nakifanya toka nilipotimiza miaka 40. Kajiangalia asubuhi nikasema, ngoja basi nivae na miwani ili twende sawa sawa. Asante kwa kuchagua SalamaNa shukrani sana popote pale ulipo. Kama unatusikiliza kupitia podcast yetu, basi wewe utakuwa umeendelea, na kiukweli kabisa tunaku appreciate sana. Mimi naitwa Salama. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram ama Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Na shukrani kwa wote ambao huwa wanatuangalia kupitia YouTube na kutuandikia mawazo yao mawili matatu. Na kupromise kwamba kila siku tunajitahidi kuwa better ili tuweze kukufanya wewe ujisikie vizuri zaidi na uenjoy ambacho unakiangalia. Leo basi kwenye kipindi niko na mshikaji wangu ambaye kwa kiasi kikubwa sana toka tumeanza tumekuwa tukishikana mikono kwenda sehemu ambayo tunataka tuende pamoja. Na kwenye meza leo, kabla sijakumtambulisha kwake, hii inaitwa Jogoo Bikra. Bei yake ni shilingi 7,000. Ladha yake ni ya strawberry. Mgeni wangu ambaye anakunywa, kabla sijakutambulisha kwake, ya kwake ladha yake ni ya watermelon. Hatari sana. Carlos mzima.
Yep. Kabisa.
Hii ni SalamaNa Kalito, okay? Hilo ndo jina lake la kibongo bongo. Tunakushukuru sana kwa kuja.
Asante, mimi nashukuru pia kuwa hapa.
Kuna usemi wa Kiswahili unasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
Aha.
Ushawahi kusikia?
Sijawahi kusikia.
Okay. Kuna huo usemi wa Kiswahili.
Aha.
Nataka uniambie siku ambayo dunia ilikufunza kitu. Kwa mind yako tu ukajiambia, aisee, hapa kweli dunia ilinifunza.
Da, mimi kila siku najifunza. Lakini kujua nani siku moja ambao naikumbuka ni ngumu. Niulize hiyo baadaye nitaifikiria.
Okay.
Tuendelee na swali nyingine.
Haina shida, haina shida.
Yeah.
Unajisikiaje lakini?
Anajisikia vizuri na nafurahi sana kusikia kwamba umetimiza miaka 40, sio mchezo, kufikisha miaka 40, na nakukupa hongera sana kwa hiyo.
Asante. Asante sana.
Yeah.
Vinywaji vyetu, chakula chetu huwa vinatoka kwako. Na leo nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya watu wako wa upande wa kulia. Alikuwa ananiambia kwamba wewe ni mtu wa upendo sana. Na ni mtu ambaye una creative sana. Vitu vyako vyote ambavyo vinahusiana na samaki samaki huwa unavifanya mwenyewe. Naomba uniambie huwa unalala saa ngapi na kuamka saa ngapi?
Mimi sijui, mimi nimesaliwa na hiyo kitu ya kuvunia kila saa. Unajua, hata nikienda ya masaa 24, hata nikienda kulala naota vitu ya creativity. Nikiamka creativity. Sometimes it's very disturbance, because unataka ku relax your mind but huwezi. Hata mimi nikienda nikiangalia movie siwezi kuangalia movie vizuri. Naangalia huyu director kafanya nini sijui, yani nikienda bar naangalia decorations, yani siwezi kuenjoy wakati mwingine.
Inawezekana ikawa ni OCD, unajua OCD fulani hivi.
Inawezekana because all the time I'm creating. Yeah.
Ulianza lini? Au toka ulivyokuwa mdogo kukua, yani ilikuwa kwamba iko hivyo, ama baada ya kuanza biashara ndo ukaona you know what, I can make this better, inawezekana ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi?
Unajua mimi nimechelewa kupata njia yangu ya maisha. Mimi kwanza I'm the only son to my parents, right? Kwa hiyo nilidekezwa sana, you know? Kwa hiyo kujua ninachotaka mimi kwenye maisha imechukua muda. So kila saa ilikuwa chini ya mama yangu. So it came too late kujua mimi nataka nini. You know, me what I did the most of my life hadi nimefikisha 30 ni kuenjoy too.
Wacha.
Yes. But I've always been creative in stuff. Hii the creativity imetoka out. Nadhani wakati nilikuwa Zanzibar 2005 nimeanza kuona ni kitu gani ni kipaji changu, hii creativity. Na vile vile nimegundua ni vitu viwili ambao naipenda kwenye maisha. Moja creativity, nyingine ni entertain. Mimi napenda kuentertain people na kuburudisha watu. So nilichofanya ni kucombine both, and ku create the places that I have, so people know Samaki Samaki and now Kuku Kuku.
Nice. By the way, menu yetu ya leo itakuwa inatoka Kuku Kuku ya.
Yeah. Yes.
Nimefurahi sana. Hongera sana kwa Kuku Kuku.
Nashukuru sana dadangu.